Hadithi ya mlango wa mtu kutahadharishwa kumwambia Muislamu mwenzake ya kafir ni kilima kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Leo tunaona sisi tuona si chochote si lolote, mtu akwambia huyu yeye kafiri, huwa ni kilima ambacho kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana madhambi yake. Katika hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unapomwambia mwenzako kafir, kilima hiko kwanza inaenda mbinguni, atafuta njia ya kupenya, ikikosa yaja ardhini, ikikosa yaenda kulia, ikikosa yaenda kushoto, ikikosa pa kuingia inaenda kwa yule mtu ambaye kwamba aloambiwa. Je, hii sifa ya ukafiri ako nao? Ikiwa ako nao, hakika itatoa kwake. Ikiwa hako nao, sasa inakurudia wewe ulozungumza. Hii ndio hatari ya mtu kumwambia mwendani wako ya kafir. Na leo utaona watu subhanallah hukufurishana kwa mafahimu. Mimi nimefahamu katika ibara fulani, hadithi fulani kwa namna hii, wewe umefahamu vingine, ukawa sasa unikufurisha, kunaambia mimi ni kafir, mwambie mwendani yako ni kafir. Hii kilima ni kizito sana, ataka watu tahadhari nao. Na mifano yake Sheikh amesema ni kama mtu katika hadithi kumwambia ya adu Allah, mwambie mwenzako ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Yaani mfano wake ni kama mtu ambaye kwamba mwambia ya kafir. Kwa sababu gani? Hakuna adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu kama kafiri. Sasa ni kama kumwambia wewe kafiri, adui wa Mwenyezi Mungu ni kafiri. Na mifano ya mambo kama hayo au sifa kama hizi. Kwa ajili hiyo, kitu chochote kabla hujamnasibishia mwenzako, hebu kwanza angalia analo hilo jambo, ndio sasa baadaye ukihakikisha ndio uweze kumnasibishia. Lakini ikiwa ule mtu hana hiyo sifa, basi itakurudia wewe na itakuwa ni hatari. Maanake kumwambia mwenzako kafiri, ikiwa hana ukafiri, kafiri itakuwa wewe. Maanake haiwezekani kilima hiko kiwe kitazungumza ovyo kibakie ovyo. Ikiwa ule mtu hana, wewe ulizungumza ndio kurudia wewe, wewe ndio utakuwa kafiri. Sasa ndio hatari ya mtu kumwambia mwenzake ya kafir. Kwa ajili hiyo tutahadharini sana. Au mfano umwambia mwenzako ya mal'unu, wewe ulolaaniwa. Tuangalie hiki kilima, huu mtu kweli haistahiki kuitwa mal'un, kwamba ni mlanisi, kwa sababu sio kama wewe mlanisi, yani maana mal'un Kiswahili mlanisi. Na leo kilima hiki ni kama kutia fatiha kwetu sisi, yani mtu ambaye wewe mlanisi, wewe mlanisi, maana yake ni mal'un. Na mtu utakuwa tu ni kitu basiti. Sasa huyu mal'uni kweli hii sifa ako nao, hii sifa ya laana. Laana ni kitu kikubwa sana. Laana maana yake ni atartu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Mungu hamwangalii tena mtu ule kwa jicho la rehma. Sasa kumwambia wewe mlanisi, ikiwa yule ulanisi ule hana, basi wewe ndio utakuwa ni mlanisi, na mifano yake na mifano yake. Kwa ajili hiyo sisi hasatan Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu ambaye kwamba ni fahasha sallallahu alaihi wasallam, si mtu ambaye kwamba alikuwa na maneno machafu. Mtume si mtu ambaye kwamba alikuwa na katika hadithi zote zilizokuja kwa laana ambapo mtume amewalaani wale watu walikuwa wakistahiki, na ile laana itawaambata mpaka ila yaumil qiyama. Kwa ajili hiyo kisheria inavyotakikanwa, mtu huwezi kumwambia kafiri illa antara kufran bawaha, Ila utakapoona ukafiri waziwazi hauepukiki, wamwona mtu kusujudia sanamu, hapo utakuwa ukafiri huu utakuwa ni ukafiri waziwazi, huna budi kumwambia ya kafiri. Au annahu yasjudu lisanam, au mtu huyu asujudia sanamu, hapo utakuwa ni kufra bawaha, ni ukafiri waziwazi. Lakini bila hiyo, kwa dhana yako, bila kuyakinisha jambo hili, kumwambia mwenzako utakuwa ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo sisi Waislamu, hizi ndimi zetu zatakikanwa kila mmoja azilinde, kila mmoja aitunge, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, aktharu khataya ibni adam min lisanihi, wingi wa makosa ambao atakuja kuyakuta binadamu katika sahifa yake siku ya Kiyama ni makosa yanayotokamana na ulimi wake. Na miongoni mwao ni hayo mambo kwamba wewe wamtusi mtu kumwambia ya kafir, ya mal'unu, ya adu wallahi, ya shaitanu. Unaona zitu kama hizi, shaitani kwa sababu ni allain. Na kwetu sisi na tuwacha tuchukula vitu tu rahisi. Unaona huyu shetani huyu, unajua shetani ni nani? Mtu kwambia shetani huwa ni nani katika sheria? Kwa ajili hiyo mimi nimepewa tu ni tabaruku kidogo, lakini haya ndio Mwenyezi Mungu ameniafikia katika kuyaweza kuyazungumza machache kutokana na hadithi iliyokuwa imezungumziwa. Wal afu minkum, salamu alaykum.